Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Elisha Mathayo hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kipekee sana ambayo Mungu amenipa ya kuona mwaka mwingine wa 2025. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ni mambo mengi ambayo tumepitia kwa mwaka 2024, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana, ametuwezesha, ametupa neema tena kuingia mwaka mwingine. Hongera nawe kwa kuona mwaka mwingine. Na mimi nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu na kumshuhudia Mungu kwa yale ambayo ameyafanya 2024. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Lakini katika mwaka huu tangu umeingia, kimsingi kuna mambo mengi sana ambayo tumeyaona tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Tumeona vitu vingi sana. Na katika hizi siku mbili nimekuwa nikitafakari na kutazama vitu vingi sana, na nimekuja mbele zako kwa muda huu kuzungumza na wewe mambo machache ambayo naamini kabisa inaweza kukusaidia katika mwaka wa 2025 kutembea na Mungu. Inaweza kukusaidia kuona yale ambayo umepanga yanatimia, kuona yale ambayo unayafikiria kwenye moyo wako yanakuwa halisi katika maisha yako. Na katika mwaka huu ulipokuwa umeanza, katika ule tangu kwenye mkesha pale mpaka mwaka umeingia, watu wengi wamekuwa wakiongea mengi, hasa Wakristo kule makanisani. Nafikiri kila kanisa limetangaza neno la mwaka. Wengine wamesema mwaka kumiliki na kutawala, wengine wamesema mwaka wa kutenda makuu, wengine wamesema mwaka wa kuwapita waliokutangulia, wengine wamesema mwaka wa kuinuliwa viwango vya juu. Wamesema mambo mengi sana. Sina shida na hayo mambo, ni mambo mazuri, ni vizuri kujitamkia mema katika kila hatua unayoiendea. Lakini na mambo kadhaa ambayo natamani nishare na wewe kama Mkristo unapoingia huyu mwaka, licha ya mambo mengi ambayo umetamkiwa au umejitamkia, kuna mambo ya msingi sana. Kimsingi ni kwamba neno ulilotamkiwa haliwezi kuwa halisi kwenye maisha yako kama kuna kitu hakijabadilika. Kimsingi ni kwamba umeingia mwaka 2025 kama majira mapya kwenye maisha yako. Ni majira ambayo haujawahi kuyaona, hayajawahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Ni mwaka mwingine, ni miezi mingine, ni majira mapya ambayo Mungu ameyaachilia kwa ajili ya maisha yetu. Ninachoamini na ninachojua ni kwamba Mungu anapotupeleka hatua nyingine, majira mengine, huwa kuna jambo jingine ameliandaa. Lile jambo huwa linatuhitaji sisi pamoja na yeye katika kulifanya litokee. Na katika mwaka huu inawezekana umepanga mambo mengi sana, umeweka maazimio mengi sana kama kawaida ya wanadamu, na ni vizuri, lazima tupange malengo, tuweke maazimio kama Wakristo, kama kanisa lazima tuweke malengo na maazimio. Lakini kuna hatua za kuchukua tunapoelekea kwenye haya maazimio. Inawezekana umeambiwa kanisani na mchungaji, umefundishwa ulipokuwa kwenye mkesha au ibada ya tarehe 1, umeambiwa vitu vingi, lakini na mambo kadhaa natamani nishare na wewe, naamini anaweza kusaidia ukijumlisha na hayo ambayo umejifunza. Mwaka mpya unapoingia, maana ni kwamba Mungu ametangaza majira mapya yenye matokeo mapya, ila huwa inahitaji hatua mpya. Hauwezi kuingia mwaka mpya na ukaendelea kuchukua hatua zile zile za mwaka jana na ukategemea kuona matokeo mapya. Haiwezekani. Inahitaji hatua mpya ili uweze kuona matokeo mapya. Haijalishi umefeli mara ngapi, haijalishi umefanikiwa mara ngapi. Hatua zilizokufanikisha mwaka jana zinaweza kuwa ni hatua tofauti na kabisa na hatua ambazo zitakufanikisha mwaka huu. Kinachotakiwa ni kujua ufanye nini katika majira mapya. Sasa katika Biblia kuna mfano mtu mmoja ambao nitautumia utakaotusaidia kutuongoza tunapoingia mwaka mpya, kujua nini tufanye. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 utaona namna ambavyo Mungu anamuita Abraham, anamtoa katika nchi ya baba yake na mama yake na ndugu zake ambao wamewazoea. Watu wengi tunaposoma hapo huwa tunafikiri ni rahisi sana kuacha eneo ambalo uko comfortable, eneo ambalo unalizoea, au tuseme kuacha comfort zone, sehemu ambayo ukiwa na shida utasaidiwa, sehemu ambayo ukiwa na jambo utashauriwa, sehemu ambayo una ndugu na marafiki. Yaani kwa mfano wewe leo Mungu anakuambia utoke hapa uende Somalia, sehemu ambayo hauifahamu, hauna ndugu, anakuambia uende kule, Mungu atakubariki na kuonyesha makubwa. Hata kama ni kweli Mungu amesema, huwa sio jambo lepesi. Linahitaji moyo mkuu kutoka kwenye eneo ambalo umelizoea. Kimsingi Abrahamu alipotoka kwenye nchi ya wazazi wake hakuwa maskini, hakuwa mtu ambaye hana cha kufanya. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye shughuli zake, tunaweza tukasema alikuwa na biashara, alikuwa na miradi. Anaambiwa aondoke aende sehemu ambayo hajuani na mtu. Tena maandiko anasema uende mpaka nchi nitakayo kuambia, mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Kwa maana nyingine hakuwa anajua anaenda wapi. Ndivyo ambavyo tulipoingia mwaka 2025 hatujui ni mwaka wa aina gani, hatujui ni mwaka uliobeba nini, hatujui ni mwaka ulio na mambo gani ndani yake. Ni mwaka mpya kabisa, kama ambavyo Abraham alienda katika nchi mpya asiyoijua, nchi asiyoifahamu, ndivyo ambavyo si wanadamu tumeingia kwenye mwaka ambao hakuna mwanadamu yoyote kwenye uso wa nchi mwenye experience na mwaka. Hakuna mwanadamu anayeufahamu, hakuna mwanadamu anayejua, hakuna mwanadamu aliyewahi kuishi 2025, hakuna mwanadamu aliyewahi kuiona 2025. Kwa tunaweza tukaambiana mambo mengi, tunaambiana kutiana moyo tu, ila ni mwaka mpya ambao hakuna mtu mwenye uzoefu nao. Sasa kama hakuna mtu mwenye uzoefu nao, yule ambaye ametuingiza kwenye mwaka huu ndiye mwenye uzoefu nao. Yule ambaye alimtoa Ibrahim kutoka nchi ya babake na mamake na ndugu zake, alikuwa anaifahamu nchi ambayo Abrahamu atamuonyesha. Na ndiyo maana alimwambia kwa ujasiri, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huko nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki, nitakuongeza, nitakufanyia kila kitu ambacho mimi Mungu natamani kufanyia. Abrahamu alipoingia nchi mpya, alipoenda kwenye nchi ambayo Mungu alimuonyesha, kwenda kwenye nchi ambayo Mungu alimwambia aende, Abrahamu alifanya kosa moja. Na kosa hilo, aliondoka na Lutu. Aliondoka na Lutu ambaye Mungu alisema hivi, ondoka wewe, uondoke kwenye nyumba ya baba yako, mama yako na jamaa zako na rafiki zako, uende nchi nitakayokuonyesha. Abrahamu akaondoka na Lutu. Ukianza kusoma kuanzia Mwanzo sura ya 12, utaona baada ya Abrahamu kuondoka na Lutu, Mungu alikaa kimya. Abrahamu akazunguka mpaka afika hatua nchi ikawa na njaa, akaenda Misri, akazunguka, akazunguka. Wakati anazunguka maisha yalikuwa yanaendelea, miaka inazidi kupita, umri unazidi kwenda. Ikafika hatua ni kama wakarudi tena karibu na maeneo ya kwao. Kimsingi hawakurudi kwao, lakini walielekea maeneo mengine. Walipoelekea hayo maeneo mengine, wakafika sehemu moja ambapo kila mtu, Abrahamu na Lutu, alikuwa ameanza kuongezeka, mali zimeongezeka, utajiri umeongezeka. Lutu akawa na makundi ya ng'ombe, Abrahamu akawa na makundi ya ng'ombe, makundi ya mifugo. Sasa ukatokea ugomvi kati ya hawa watu wawili, kati ya wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Abrahamu. Kila mtu anatamani kulisha kwenye maeneo hayo kwa sababu ni bonde zuri, kwa sababu kuna maisha mazuri, kuna majani mazuri. Kila mtu akawa anatamani kutawala yale maeneo. Abrahamu akasema hivi, kusiwepo na ugomvi kati yetu, chagua wewe mwenyewe unataka kuelekea wapi na mimi nitaenda uelekeo mwingine. Abrahamu akachagua sehemu nyingine, Lutu akachagua bonde la Sodoma na Gomora. Maandiko yanasema alichagua hilo bonde kwa sababu ilikuwa ni kabla Mungu hajaangamiza Sodoma na Gomora. Sasa baada tu ya Abrahamu kuachana na Lutu, baada ya Abrahamu kuachana na watu ambao Mungu alimwambia achane nao, ndipo Mungu akarudi tena. Katika sura ya 13 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Maandiko yanasema hivi, Abrahamu alipotengana tu na Lutu, ndipo Mungu akarudi tena. Na kuanzia wakati akamwambia, sasa inua macho yako utazame. Unaweza ukashangaa sana kwamba Mungu alimwambia Abrahamu aondoke peke yake, aondoke na mke wake, aondoke na vitu vyake, aende sehemu ambayo Mungu atamuonyesha. Abrahamu akafanya kosa la kuondoka na Lutu, akaanza kwenda naye, na hapo Mungu akanyamaza. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi watafanya makosa au wamefanya makosa ya kuondoka na mambo ambayo Mungu amewaambia wayaache. Mwaka 2024 umefanya mambo mengi sana. Umefanya madhambi, umeishi maisha ya dhambi, umeishi maisha ya kutojali mambo ya Mungu, umeishi maisha ya hovyo sana. Na mwaka 2025 tarehe 1 ulitangaziwa kwamba 2025 ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutawala, ni mwaka wa kumiliki, ni mwaka wa kuinuka, wa kuenda mbele, wa kufanikiwa, wa kuinuka, wa kufanya mambo mengi. Ni kweli umetangaziwa kama ambavyo Mungu alimtangazia Abraham kwamba atampeleka nchi ambayo yenye maziwa na asali, nchi yenye baraka, atamuinua na kumfanya taifa kubwa. Ndivyo ambavyo Mungu amemtangazia Ibrahim, lakini Abraham akafanya kosa la kuondoka na Lutu. Ndivyo ambavyo wewe umefanya kosa la kuondoka na mambo uliyofanya mwaka jana, mambo ambayo yalikuchelewesha, mambo ambayo yamezuia baraka za Mungu kwako, mambo ambayo yamezuia Mungu asijifunue kwako. Umeondoka nayo, umekuja nayo mwaka 2025 na unategemea kuyaona yale matamko yaliyotangazwa tarehe 1 kwenye maisha yako yakitokea. Never ever forever. Don't expect kuona hayo mambo yanatokea. Hayatatokea. Ngoja nikwambie, majira mapya ya 2025 yanategemea kuwa na mtu mpya. Asipotokea mtu mpya, kitakachobadilika ni kalenda tu. Hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Umri wako utazidi kwenda, maisha yako yatabaki kuwa yale yale. Katika kila eneo la maisha yako, make sure unafanya mabadiliko. Ngoja nikwambie, Wakristo wengi sana wamekuwa ni Wakristo wa kuongea maneno mengi mdomoni wasiochukua matendo. Na nimegundua Wakristo wa kizazi hiki cha siku za mwisho ni Wakristo wavivu wasiochukua hatua. Ni Wakristo wasiosoma neno la Mungu, ni Wakristo wasioomba, ni Wakristo wasiokuwa na jitihada katika ibada, katika kumtumikia Mungu, na wanategemea kuona matokeo au wanategemea kuona mabadiliko. Ngoja nikwambie, Mungu si dhalimu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utaombewa na watu wengi, utatangaziwa matamko makubwa na watu wengi, kila mtu anaweza kukuombea, lakini kama hujaamua kuchukua jitihada za makusudi mwaka huu 2025 hautaona mpenyo kwenye maisha yako. Sikulaani wala sikutamkie maneno magumu. Ni kanuni ya kimungu. Mungu anapokupeleka majira mengine anategemea uwe mtu mwingine. Na kimsingi Mungu hawezi kuleta vitu vipya kama umebaki kuwa mtu wa kale, una tabia zile zile. Wakristo wengi wameendelea kuwa na maisha ya dhambi, maisha ya dhambi za sirini, wakijificha, wakisafiri kwenda mbali kufanya dhambi, kufanya mambo maovu, maisha machafu ya kujinajisi, na wanategemea kumuona Mungu kwenye maisha yao akifanya mambo makubwa. Ngoja nikwambie, usijidanganye. Mungu hadhihakiwi. Amua kubadilika, amua kuishi maisha matakatifu, amua kutulia mbele za Mungu. Mwaka huu natamani ufanye maamuzi yafuatayo. Amua kuacha dhambi. Ni kweli umeokoka, ila kuna maisha ya dhambi ya sirini bado unaendelea nayo. Amua kuacha. Amua kabisa kwamba mwaka huu nataka niache dhambi. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie mchungaji wako, mtumishi anayekuongoza, nisaidie, kuna kitu hiki na hiki bado kimeendelea kunishikilia kwa miaka mingi, nimeendelea kustruggle hapa, nataka nitoke hapa. Amua. Lakini jambo la pili, amua kuachana na watu wasiofaa kwenye maisha yako. Kuna marafiki, kuna watu ambao una hang nao, unafanya nao maisha, ni watu wasiofaa, wanakurudisha nyuma, hawakuongezei chochote, hawakuongezei chochote kwenye maisha yako ya kiroho. Ni kama watu ambao wamekuja kukupotezea muda kwenye maisha yako. Amua kuachana nao. Ni kweli unawapenda, ni kweli marafiki zako, ni kweli mmetoka nao mbali, mmefanya vitu vingi, lakini hatua unayoiendea sasa haiwahitaji hao watu, inahitaji aina nyingine ya watu. Na ukishaachana nao watu, mwambie Mungu niletee watu sahihi. Ngoja nikwambie, Mungu hutumia watu. Mungu hutumia watu. Mungu hutumia watu. Mungu hutumia watu kwa ajili ya kubadilisha. Mungu huinua watu kwa ajili ya kubadilisha. Mungu hawezi kushuka mwenyewe hapa, huagiza watu kwa ajili yako. Na kama huagiza watu kwa ajili yako, inatakiwa iwepo nafasi yao watu kuingia kwenye maisha yako. Kama kutakuwa na nafasi ambayo kuna watu wengine wamekaa hapo, hawa watu hawawezi kuingia kwenye maisha yako. Kwa jambo la pili, amua kuacha watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Kama una mahusiano yasiyo sahihi, amua kuacha hayo mahusiano yasiyo sahihi. Kama una marafiki wasio sahihi, amua kuacha hao marafiki wasio sahihi. Kwa mabinti ambao mnatamani kuolewa mwaka 2025, amua kuwa single kikamilifu. Usiwe na mbadala, usiwe na option, labda kaka huyu atanioa, labda na huyu na huyu, una chat na huyu unamaliza, una chat na huyu unamaliza, unaongea na huyu unamaliza. No, amua kuwa single, fanya maisha yako ukimtumikia Mungu, ukimgoja Bwana. Mungu atakutokea. Amua. Ngoja nikwambie, maisha ni kuamua tu. Usipoamua utabaki kuwa hivyo hivyo, umri utaenda, utamaliza maisha yako duniani utakuwa umekufa, lakini umekufa kwa hasara. Amua kuwa mtu unayemaanisha kwenye mambo unayoyafanya. Baada ya Abraham kutengana na Lutu, ndipo Mungu akamwambia, inua sasa macho yako. Maana ni kwamba bila kutengana na Lutu, Abraham asingetoboa. Ingepita miaka mingi sana, hata kama Mungu alimwambia kabisa, lakini ya mambo yasingeonekana kwenye maisha yake, mpaka pale ambapo alipoamua kutengana na Lutu, ndipo alipoona Mungu akijifunua kwenye maisha yake. Jambo la tatu, Mwaka 2025 fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Inawezekana unamtumikia Mungu, umefanya vizuri mwaka 2025, lakini nataka nikwambie kwamba haitoshi. Ndio maana Mungu amekupa extra time, amekupa nafasi ya kuendelea kufanya. Ni kweli Mungu inawezekana amependezwa ulichokifanya 2024, au inawezekana hajapendezwa ulichokifanya 2024. Ndio maana amekupa nafasi ya 2025. Amua sasa kumtumikia Mungu kumaanisha, kama kijana, kama ni mama, kama ni binti, kama ni baba, hata kama ni mzee. Kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako kufanya kwa ajili ya utukufu wake, amua kukifanya kwa kumaanisha. Kama mtumishi wa Mungu, kuna jambo kubwa sana Mungu anafanya kwenye maisha yako kama utaamua kufanya hivyo. Watu wengi wamekuwa wakitamani kuona vitu vya Mungu vikitokea kwenye maisha yao, lakini wao wamekuwa si sehemu ya kufanya vitu vitokee. Wamekuwa watu ambao ni wavivu kuomba, ni wavivu kumtumikia Mungu, hawako tayari kujitoa, kutoa muda wao, kutoa fedha zao, kutoa mali zao, kutoa kila kitu chao, hawako tayari. Na watu wote wasio tayari kutoa kwa ajili ya Mungu au kujitoa kwa ajili ya Mungu hawawezi kumwona Mungu akijifunua kwenye maisha yao. Amua kuyaacha mambo na kujitoa kwa ajili ya Mungu, utamuona Mungu. Yale matamko uliyotamkiwa 2025 hayatatokea kama hujaamua kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Kuna mambo umekuwa ukientertain, maisha ya dhambi, amua kuyaacha. Kuna watu umekuwa ukiwa-entertain kwenye maisha yako, wamekupotezea muda, amua kuacha. Kuna dhambi umeendelea kuzifanya, amua kuziacha. Jambo nyingine nimesema, amua kumtumikia Mungu. Amua kuwa mtumishi wa Mungu. Amua kuacha kutumikia fedha, amua kuacha kutumikia umaarufu, amua kuacha kutumikia heshima za watu na mtaani na watu kwenye mitandao na social media, amua kuacha. Amua kumtumikia Mungu kikamilifu kabisa, kwamba wewe sasa umekuwa mtumishi wa Mungu. Kuanzia hapo utaona Mungu akijifunua. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26 anasema hivi, mtu akinitumikia na nifuate. Anasema kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukiheshimiwa na Mungu, yale ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako yatokea, yatatokea. Hata kama umetamkiwa na nani, kama hujaamua kumtumikia Mungu kwa moyo kikamilifu, hautaona mambo yanatokea. Kama Mkristo, amua kuwa serious. Lakini unapoendelea kuendelea na maisha yako mwaka 2025, usisahau jambo hili kwenye maisha yako kwamba Yesu anarudi. Hizi ni siku za mwisho. Kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanakuchanganya, hujui ufuate nini. Jambo la msingi, kumbuka, unapolala, unapoamka, unapoenda kazini, unapofanya kazi zako, unaposoma, unapoomba, unapomtumikia Mungu, jua kwamba hizi ni siku za mwisho. Kuna mambo mengi yatatokea 2025 yatakushangaza, yasikuyumbishe. Hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi. Maandiko yanasema aliye mtakatifu aendelee kujitakasa. Aliye mtakatifu aendelee kujitakasa. Endelea kujitakasa, endelea kumngoja Bwana, endelea kuishi maisha matakatifu. Utaona Mungu akijifunua kwenye maisha yako. Mwaka 2025 bila kutembea na Mungu ni mwaka mgumu sana, hauwezi kutoboa, hauwezi kuona mabadiliko. Matamko uliyotamkiwa utayaona yakianguka chini, utayaona yakikupita tu kama ukuwepo wakati wa matamko. Lakini kama utaamua kutulia na Mungu, kuna vitu utaviona zaidi ya ulivyotamkiwa. Mungu huwa hazuiwi na matamko yao. Mungu huwa hazuiwi na mazingira yao. Mungu anazuiwa na wewe mwenyewe kama hautaamua kukaa na Mungu. Usipoamua kukaa na Mungu, hautamuona Mungu. Nafikiri kuna kitu kimeingia kwenye moyo wako baada ya kusikiliza maneno haya machache. Nimetamani kushare na wewe mambo haya mwaka huu. Yafanyie kazi, yafanyie kazi. Badilisha mtazamo wako, yafanyie kazi. Amua tu kwamba sasa nataka nikae na Mungu, sasa nataka nimuone Mungu, nataka nimsikilize Mungu. Anza kuishi maisha yanayoweza kumfanya Mungu ajifunue kwenye maisha yako, na nakuhakikishia utamuona Mungu. Ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Elisha Mathayo, na kutakia mwaka mwema wa baraka. Mungu akae pamoja na wewe, akakutunze, akakuhifadhi, akakusaidie kwenye mambo yote ambayo yalikushinda 2024, akakupe neema kubwa ya kuendelea mbele. Jambo la mwisho, usisahau, amua kutulia na Mungu katika mwaka huu, katika jina la Yesu. Amen.